Ingia kwenye kusifu na kuabudu, taingia kwenye sadaka meza ya Bwana, tutakuwa tunamaliza. Sasa leo tumebadilishana, mke wangu yeye atahubiri hapa, mchungaji, mimi nitahubiri baada ya pili, alafu tutaenda kuhubiri kule Calvary na kuweka viongozi wakfu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Mko tayari kumpokea mama? Mko tayari kumpokea mama? Najua muda mwingi hajahubiri. Tupige makofi basi kama una wivu na mama. Maanisha kupiga makofi kumkaribisha Yesu ashuke kwako. Kwa dakika chache, Mungu abariki Praise. Atatuletea neno kisha tutarudi saa 2:30 kwenye kutiririka kwenye sifa na kuabudu.
Amina. Mungu awabariki. Naomba tukae. Asante Baba kwa ajili ya nafasi hii ambayo umenipa. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho amenipa. Basi sitakuwa na maneno mengi kwa sababu nina dakika 25 tu. Na hizo dakika sasa, wengine najua sio wainjilisti, wengine ni walimu. Kwa hiyo itabidi nikimbie haraka haraka na Mungu anipe neema. Asante kwa sababu tayari mchungaji ameshaniombea. Twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Tutaenda kwenye neno la Mungu. Tutafungua kitabu kile cha Zaburi. Niombe wasomaji wa haraka, maandiko ni matatu. Tutakuwa na maandiko mengine mengi hatutayasoma, wewe utayaandika, lakini haya matatu hebu tuyasome kwa haraka. Niombe Madam Judy asome Zaburi ya 46. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu mwingine asome Zaburi hiyo hiyo 31 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na mwingine asome Zaburi hiyo hiyo 120 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Subiri kwanza niwape mwingine atakayesoma watatu ni yupi? Kuna mzee Mwangata. Niombe Maria utasoma Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Kichwa cha somo kinasema wakati wa shida kimbilio lako ni nani? Wakati wa shida kimbilio lako ni nani? Karibu tusome wasomaji wetu kwa haraka.
Zaburi ya 46 mstari wa kwanza na wa pili unasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Amina. Karibu mwingine asome.
Zaburi ngapi?
31 mstari wa kwanza na wa pili.
Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye boma ya kuniokoa.
Karibu Maria usome kwa haraka, dakika ndo zinakwenda.
Zaburi 120 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Neno la Mungu linasema, katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa eh? Katika yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Au 121. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada
Au unapokutana na jambo la kukuumiza au unapokutana na jaribu lolote, unamkimbiliaga nani? Zaburi anasema huyu Daudi anasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada tele wakati wa mateso. Tukimkimbilia Yesu, yeye atatupa msaada tele. Unapomkimbilia Mungu atakupa msaada, mwana wa Mungu. Fanye Yesu awe kimbilio lako. Hakuna aliyemkimbilia Yesu akaaibika. Daudi anasema ya kwamba, anasema nimekukimbilia wewe Bwana, Lakini Yesu hawezi akabadilika. Haleluya! Wana vyombo nisaidieni basi. Haleluya! Tunaye asiyebadilika. Kimbilia kwake asiyebadilika. Mkimbilie Yesu asiyebadilika. Ni rafiki asiyebadilika, anayekupenda nyakati zote, anayekujali wakati wote. Wakati wa shida anakujali, tena anasema mimi niko karibu na wewe. Marafiki wa kawaida anakukimbiaga. Hata nilikuwa nasoma kitabu cha Ayubu, alipopita kwenye shida, marafiki zake walimkimbia, marafiki wake walimsema vibaya, lakini huyu Yesu ukimkimbilia yeye atakuwa rafiki yako, hawezi akakuacha tena. Yeye ni tumaini lako, tena yeye ni kimbilio lako, tena yeye ni faraja yako. Na kutia moyo asubuhi ya leo, hebu mkimbilie Yesu asubuhi ya leo. Usiwaangalie wanadamu. Wanadamu wana kawaida ya kuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe pointi kama tatu nimalize. Nikupe pointi kama tatu. Kwa nini tunapaswa kumkimbilia Mungu? Kwa nini unapaswa kumkimbilia Mungu? Andika kama una daftari yako, na najua mwanafunzi mzuri anayempenda Yesu sawasawa lazima awe na Biblia, lazima awe na diary, lazima awe na kalamu. Huyo ndio mwanafunzi mzuri. Ikiwa wanafunzi wa kawaida hawaendi darasani bila hivyo vitu, bila madaftari, bila kalamu, bila vitabu, basi sisi ni zaidi, kwa sababu tuko kwa mwalimu mkuu Yesu Kristo. Pointi ya kwanza, kwa nini tumkimbilie Yesu? Kwa sababu yeye anaweza yote. Kwa nini umkimbilie Yesu? Kwa nini tunakumbushwa asubuhi ya leo tumkimbilie Yesu? Kwa sababu yeye anaweza yote, hakuna asiloliweza. Ukiwakimbilia wanadamu, ndio anaweza akakusaidia, lakini kuna mambo mengine hayawezi. Kuna mambo mengine hayawezi. Kwa hiyo hebu tumkimbilie Yesu kwa sababu yeye anaweza yote. Utaenda kusoma kitabu kile cha Mwanzo 18 na ule mstari wa 14, utaenda kusoma nyumbani kwako. Mstari wa Mwanzo 18 mstari wa 14 anasema kuna neno gumu lisiloliweza. Kwa hiyo tunamkimbilia Yesu kwa sababu hakuna neno gumu asiloliweza. Lakini la pili, kwa nini tumkimbilie Yesu? Kwa sababu yeye habadiliki. Tunamkimbilia Yesu kwa sababu yeye habadiliki. Wanadamu wanaweza wakabadilika. Mume wako anaweza akabadilika, rafiki yako anaweza akabadilika, lakini ukimkimbilia Yesu, yeye hawezi kubadilika nyakati yoyote. Lakini namba tatu, kwa nini tumkimbilie Yesu? Tunamkimbilia Yesu kwa sababu yeye hatuchoki. Yeye hatuchoki, wana wa Mungu. Tunapomkimbilia yeye, yeye hatuchoki. Nimesema kwamba unapomkimbilia mtu, ukienda mwezi huu una shida, atakusaidia. Unaenda mwezi ujao atakusaidia. Lakini unapoendelea anafika mwisho wa kuchoka, anaweza akasema huyu naye amezidi. Anaweza akakukimbia. Anapokuona unapita barabarani, anaweza akabadilisha njia, kwa sababu anajua akikutana na wewe utamwambia shida yako. Lakini tunaye Yesu ambaye tukimkimbilia yeye nyakati zote hatuchoki. Hakuchoki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuchoki. Hebu soma kitabu kile cha Luka. Sema kusoma kitabu cha Luka, mengine hatusomi. Soma kitabu cha Luka 18 mstari wa 7. Madam Judy, soma kwa haraka. Mungu wetu tunayemkimbilia yeye anatuvumilia. Anatuvumilia, ndio maana tukimbilie kwake. Luka 18 mstari wa 7.
Neno linasema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao?
Jamani, Mungu wetu yeye ni mvumilivu. Usichoke kumlilia usiku na mchana. Anasema Kabisa. Kwa nini tumkimbilie Yesu? Kwa sababu yeye anajua mateso unayoyapitia. Yeye anajua kwa undani. Yeye anajua maumivu yako. Mkimbilie anayejua maumivu yako. Yeye anajua mateso yako kuliko mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujua. Mwanadamu anaweza akakwambia pole, hiyo inatosha. Lakini yuko Mungu anayeyaona yale maumivu uliyo nayo. Yuko Mungu anayeona mateso uliyo nayo kwa ndani. Unaweza ukamwambia mtu shida yako, ni kweli. Sijasema tusiwaambie watu. Tuna watu tunaopaswa kuwaambia. Hata ukiwa na shida pia unakuja kwa mchungaji wako ili akusaidie maombi. Lakini wa kwanza awe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza awe ni Mungu, kwa sababu yeye anakujua. Anajua yale unayopitia kuliko hata mwanadamu. Mwanadamu anaweza akakuangalia akakwambia sawa, ukamwambia mimi la ndugu ninapitia hili, akakwambia nitakuombea, wala asikuombee kwa sababu na yeye ana ya kwako, ana ya kwake. Juzi nilikuwa nawaambia Calvary, pambana kuomba. Sio Calvary Ijumaa na hisi niliwaambia hapa kanisani, nikawaambia pambana kuomba, pambana mwenyewe, simama mwenyewe. Unaweza ukamtegemea ukasema mimi ninaombewa, sawa, lakini na hao pia, na kila mtu ana mambo yake, ana shida yake. Kwa hiyo tumkimbilie huyu Mungu kwa sababu anajua maumivu yetu. Naomba tusome hili andiko moja, alafu nimkaribishe mchungaji Kangalawe akuombee. Hebu soma Kutoka 7, ninajua wote tunajua, lakini hebu tuyathibitishe maneno ya Mungu. Kutoka 3 ule mstari wa 7, tuone jinsi Mungu anavyotujua zaidi kuliko wanadamu ambao tukiwakimbilia hawawezi kujua kile kilichoko ndani ya moyo.
Neno la Bwana linasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Wow. Tunaye Mungu anayejua maumivu. Hata kama mwanadamu hajui unachokipitia, hajui wakati mwingine, lakini tunaye Mungu anayejua maumivu tuliyo nayo ndani ya moyo, yanayemgusa. Yaani tukimwambia Mungu, yeye anaguswa na tatizo lako. Ndio maana tumkimbilie yeye, anaguswa kwa sababu anajua mateso unayopitia, anajua maumivu unayopitia. Ile ni 2:30 kama nilivyopewa. Hebu tumkimbilie Yesu anayejua siri ya mateso yako. Siri ya mateso yangu ni wewe Yesu wajua.
Usimame.
Siri ya mateso yangu ni wewe Yesu wajua. Oh, imba siri. Oh, kuna Mungu anayejua yale unayopitia.
Inua mikono yako, inua mikono yako, bishia mlango. Watakao kuja sasa hivi watapata ibada ya pili.
Ni wewe Yesu wajua.
Funga mlango. Inulie Bwana mikono yako.
Siri ya mateso yangu ni wewe Yesu wajua. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Baba,
Umesimama. Zaburi ya 118, umesimama na ukinisikiliza, mstari wa 4 mpaka wa 9 inasema, wamchao Bwana na waseme sasa, walokole na waseme sasa, ya kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Hebu nisema fadhili za Bwana ni za milele. Sema fadhili za Bwana kwangu ni za milele. Nasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Bwana akuweke panapo nafasi. Usijiweke mwenyewe, usiwekwe na watu. Na kuombea neema ya Mungu, Bwana kuweke mahali pako. Bwana kuweke mahali pako. Bwana yuko upande wako, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Ondoa hofu za kutegemea wanadamu, mtegemee Mungu, muamini Mungu. Sema Bwana yuko upande wangu. Sema kwa sauti, Bwana yuko upande wangu, msaada wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Sema wameshindwa. Sio watashindwa, wamekwisha kushindwa. Sema wamekwisha kushindwa. Mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwakimbilia wanadamu. Sema ni baraka kumkimbilia Bwana. Amen. Amen. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Mstari wa 13 nasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu na wokovu wangu. Bwana kupe wimbo mpya. Bwana kupe wimbo mpya. Bwana achilie wimbo mpya kwenye ndoa zetu. Bwana achilie vicheko kwenye maisha yetu. Mungu yu mwaminifu. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Watu wa zaka waje hapa mbele. Nimekukimbilia ewe Bwana, siaibike milele. Leta zaka. Watu wa zaka kimbieni. Njoo, njoo, njoo. Imba, huu ni wimbo naimbika. Milele, milele yote nisiaibike milele. Inua juu zaka yako nibariki. Inua zaka yako nibariki. Inua zaka yako nibariki. Imba.
Baba yetu na Mungu wetu, sante kwa neema uliotupa Bwana, sante kwa kibali cha uhai uliotupa Baba. Tunatambua ufadhili wako, tunatambua ulivyo mwema Bwana. Watoto wako asubuhi ya leo wametambua hivyo kwamba ipo sehemu katika mali zao, wamebeba sehemu ya kumi Baba, ni sehemu ambayo ni yako mwaminifu. Angalia bahasha hizi Baba, zimeinuliwa juu, mioyo yao inakupenda Bwana. Baba, ninaomba ukawabariki. Baba, ninaomba ukawainue viwango vingine. Baba, ninaomba ukatetee uchumi wao.
Sawa sawa na kusudi lako katika jina la Yesu. Amen.
Bwana bariki, Bwana bariki. Unayetafuta bahasha sasa hivi, pole, nenda na muda. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Naomba walio upande washike bahasha zao za sadaka, walio upande wa kulia. Karibu. Na wapo mzee wenzangu, shemasi, mwekee chombo cha sadaka. Karibu, Mungu akubariki. Narudia tena, chombo cha sadaka upande huu wasimame na sadaka zao, sadaka za ibada.